Ni katika ibada ya mazishi ya mtoto huyo ambayo imehudhuriwa na mamia ya wananchi kutoka pande tofauti ndani na nje ya wilaya ya Muleba. Mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Kamachumu ambaye ameendesha ibada hiyo akawaeleza wananchi kuwa mafanikio hayaji kwa miujiza.
Kuna watu hawataki kufanya kazi, lakini wanataka utajiri wa haraka sana. Hivi aliyekwambia kwamba pesa inakuja kwa muujiza ni nani? Utafanya vitendo vya kikatili kama hivi, pesa utaipata, utaishia magereza.
Katika salamu za rambirambi zilizotolewa ni za kulaani vikali kitendo hicho cha kikatili.
Tunasikitika kwa kijana wetu Noel ambaye amepotea, tumemkuta jana katika. Mungu atawalaani na insha Allah atawalaani na watapatikana tu insha Allah, watapatikana wote waliohusika.
La kumua mwenzetu mwenye ualbino wa ngozi kwa kumkata, kumtoa macho, kumkata viungo vya mikono na sehemu nyingine ambazo ziko ndani ya mwili wake, lakini Mungu yupo.
Jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Mpaka sasa tunao watuhumiwa wanne wanaendelea kuhojiwa, na baadaye taratibu zingine zikikamilika watapelekwa kwenye vyombo vya mahakama kuendelea na shauri hili.
Kifo cha mtoto Asimwe Novarthi kimezungumziwa bungeni na kimemgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mtoto huyo amekutwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninavyozungumza watu wenye ualbino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba karibia na uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda kwenye uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maumivu walionayo watu wenye ualbino, kwa maumivu ya wazazi ambao watoto hao waliojeruhiwa, mtoto wa miaka 2 ameondolewa viungo vyake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako liahirishe shughuli zake, tujadili namna gani nzuri ya kuwalinda watu wenye ualbino pamoja na watoto wetu. Lakini pia tuweze kuitaka serikali kuleta sheria kali ambazo zitaweza kuondoa au kuonyesha mfano kwa wengine kuto kufanya vitendo hivi. Naomba sana kiti chako kikubali na kiliridhie, lakini naomba kutoa hoja, wenzangu wanisaidie kujadili jambo hili.
Kwanza Mheshimiwa, pole na matatizo yote, tunasikitika jambo hili kwa na swala kanuni ya 54 na masharti yake. Naelekeza onane na waziri wa mambo ya ndani ili umweleze vizuri na kupe taarifa vizuri.
Kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Bako anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku 3 hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen.
Mtoto Asimwe Novarthi aliibwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu majira ya saa 2:30 za usiku baada ya watu wasiojulikana kumvamia mama mtoto huyo na kumkwapua na kutokomea naye kusikojulikana. Mwili wa mtoto huyo umekutwa jana kwenye kalavati barabara ya Ruhanga Makongora, na baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi mwili umekabidhiwa kwa ndugu na tayari umezikwa, huku baba wa mtoto huyo na watu wengine watatu wakishikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kuhusika katika sakata la wizi wa mtoto huyo. Benson Eustace, Azam News, Muleba, Kagera.